Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, maana neno lako linasema wakati uliokubalika ni sasa. Ninatambua juu ya mafuta ambayo umeweka juu ya mtumishi wako leo hii Mungu, tukafaidi ile neema ambayo umeiweka ndani yake. Utakapoenda kuachilia kile ambacho umekiweka ndani yake, tukawe ni sehemu ya kupokea, ili kila anapomaliza hapa, kila aliyekuwa na moyo uliokuwa umeinama akaondoke akiwa na tumaini jipya. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaenda kujibu kwa nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Basi unaweza kupiga makofi kwa Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu sana Pastor John. Mungu akubariki.
Yeah. Hallelujah. Fungua na mimi Biblia yako, kitabu cha Mathayo. Mathayo 20, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Ila tutafocus na mistari michache tu asubuhi ya leo. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima, akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa tatu, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. You can underline hilo neno mnamo saa tatu. Na hao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa, na iliyo haki nitawapa. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo saa sita na saa kenda akafanya vile vile. Andika kama Biblia unaweza kuongea mstari hapo. Hebu highlight neno saa sita na saa kenda. Saa sita na saa kenda. Mstari wa 6. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Mstari wa 7. Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, mstari wa 8, kulipokuchwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mapambazuko. Mapambazuko. Kulipokuchwa, ambako kwa lugha nyingine ya kiroho kibibilia ni mapambazuko. Yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Maana yake hata wale wa mstari wa 6 nao wanahusika na hayo malipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walizani kwamba watapokea zaidi, na wao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili tabu na hari za mchana kutwa. Haya, akamjibu mmoja wao wakawaambia, rafiki, sikudhulumu wala sikupatana nami kwa dinari. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Let your kingdom come and let your will be done. Amen. My message, ujumbe wangu ni mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Unasema 11 hour, 11 hour, saa 11. That is my message today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako 11 hour. 11 hour. Biblia tuliyoisoma inazungumza kwa habari ya aliyekuwa na shamba la mizabibu. Haizungumzi kwa habari ya aliyekuwa anasimamia shamba la mzabibu. Biblia inamweka wazi ona wa lile shamba. Biblia inamweka wazi mmiliki wa lile shamba. Na Biblia inazungumza kwa habari ya huyu mmiliki saa 10 alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya huyu mmiliki alfajiri, kwamba alitoka alfajiri. Na tunapozungumza alfajiri tunazungumza kwa habari ya mapambazuko. Tunapozungumza alfajiri tunazungumza kwa habari ya mapambazuko. Mapambazukoni ndiko kunabeba hukumu ya siku. Hukumu ya siku inabebwa wakati wa mapambazuko. Hukumu ya siku inatawaliwa na wakati wa mapambazuko. Ndio maana wakati wa mapambazuko huyu mwenye shamba la mizabibu ndipo alipoweza kutoka, kwa sababu alielewa mapambazuko ndiyo mwangaza wa siku. Kwa sababu alielewa mapambazuko ndiko kuna murika siku itakwendaje. That's why I love Bible. Inasema, je, umeiamuru siku toka ilipoanza? Je, umeyajulisha mapambazuko? Je, umeyajulisha mapambazuko? Je, umeyajulisha mapambazuko? Huyu mwenye hili shamba la mzabibu aliyajulisha mapambazuko yake wakati wa alfajiri, na aliamuru siku yake wakati wa alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati wa mapambazuko kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi waga vinazaliwa na kuna vitu vingi waga vinaharibiwa. Lakini huyu mwenye shamba la mzabibu, Biblia haisemi aliamka saa 1 asubuhi. Biblia haisemi alitoka saa 2 asubuhi. Biblia haisemi alitoka saa 3 asubuhi. Biblia inasema alitoka wakati wa alfajiri. Na ukitafuta deeper, ukitaka kwenda deep kupata revelation ya alfajiri, alfajiri inabebwa na mapambazuko. Ndio maana ni muhimu sana ukaiamuru siku yako wakati wa mapambazuko. Ndio maana ni muhimu sana, kuna siri kubwa sana katika mapambazuko. Mapambazuko sio saa 2 unavyoamka. Mapambazuko yanacheza kuanzia saa 10. Lakini huyu Biblia inasema alitoka wakati wa alfajiri. Na alipotoka wakati wa alfajiri akakutana na wakulima, akapatana nao kwa dinari. Alikutana na wakulima, akapatana nao kwa dinari. Biblia inasema mara ya tatu, mara ya pili ilikuwa ni saa 3, akakutana tena na wakulima, akapatana nao kwa dinari. Raundi ya ngapi hiyo wajemeni? Raundi ya ngapi hiyo? Raundi ya ngapi hiyo? Raundi ya ngapi hiyo? Akapatana nao kwa dinari. Nao wakaenda kwenye shamba la mizabibu. Lakini Biblia inasema raundi nyingine akiwa anapita, ikiwa ni saa 11, Biblia inasema alipokuwa saa 11 Huyu bwana akakutana na watu wengine wamesimama. Ilipokuwa saa 11 akakutana na watu wengine wamesimama. Na hawa watu wa saa 11 walikuwa wako wana hang, walikuwa wako wamekaa tu pale wametulia. Wapo katika wakati ulio mgumu sana kwao. Hawa watu wa saa 11 walikuwa wamekaa, hata tumaini walikuwa hawana. Kwanza ilikuwa ni saa 11. Wamekaa toka saa siku ilipoanza, hawakupata kuchukuliwa. Lakini ilipofika saa 11, ilipofika the 11 hour, at 11 hour, ilipofika saa 11 wakaonekanika. Ilipofika saa 11, sasa huyu mwenye shamba namuita ni facilitator wao. Huyu facilitator alipopita akawaona hawa jamaa wamekaa na macho yanawatoka toka. Maana yake wamekaa muda huo, wameshuhudia watu wakienda wakifanya kazi, wao wamekaa. Wameshuhudia watu wakikimbia na kwenda kufanya kazi, wao wamekaa. Wanashuhudia watu wanachukuliwa, wao wamekaa. Lakini pamoja wamekaa pale saa 11, kuna kitu ambacho nataka ukielewe. Akatokea mwenye shamba la mzabibu. Maana nini? Kwa nini alitokea mwenye shamba la mzabibu? Alitokea mwenye shamba la mzabibu ili aweze kuwachukua hao watu saa 11. Maana yake kuna saa ya saa 11 ambayo Jehova waga anatukuta mahali ambako wengine wanatuona tume expire, wengine wanaona ya kwamba hatufai tena kwa matumizi. Unajua bidhaa yoyote ina wakati wa kutengenezwa na bidhaa yoyote ina wakati wa kuexpire. Watu walikuwa wakiwaangalia wanawaona wame expire, wanaona ya kwamba hawafai tena. Lakini mwenye shamba alipopita na alipojaribu kuangalia akuwaona ya kwamba wame expire. Niko hapa kwa dakika chache asubuhi ya leo. Kuna watu watakuona ume expire kwa sababu walikuacha alfajiri wakaondoka, kwa sababu walikuacha saa 3 wakaondoka, kwa sababu walikuacha saa 6 wakaondoka. Lakini nimetumwa na Jehova asubuhi ya leo, at the 11 hour, saa 11, walioonekanika wame expire wanachukuliwa na mwenye shamba. Hawakuchukuliwa na msimamizi, walichukuliwa na mwenye shamba. Wacha niwaambie, watu wanaweza kukuona wewe as a loser, wanaweza kukuona ya kwamba haufai au haustahili, hawajui ya kwamba at the 11th hour sitaonekanika nime expire. At 11th hour sitaonekanika sifai tena. At the 11th hour wanaonekanika pale sokoni, anajaribu kuwachukua. Ndio maana don't judge people. Usihukumu mtu usiyemjua. Usihukumu mtu kwa muonekaniko wake wa sasa. Usimdharau mtu kwa muonekaniko wake wa sasa. Unaweza ukanidharau ukaona nimechelewa kwenye kila kitu. Unaweza ukaniweka pembeni ukaona nimechelewa kwenye kila kitu, lakini at 11th hour mwenye shamba ataona ubora wangu. Ndio maana usishindane na watu waone ubora wako. People are people. Watu ni watu, na hatuwezi kuwaondolea wasifu wao wa kuwa watu. Ndio maana mtu anaweza akakukumbatia kwa moyo akakwambia nakupenda, lakini kumbe moyo wake uko mbali na wewe. Hawa watu sio kwamba walikaa muda wote huo hawakuwa na watu ambao wanawafahamu. Walikuwepo watu wanawafahamu, lakini waliwapita pale wakawaacha. Ndio maana unapoona watu wanakukimbia, usikimbizane nao. Tulia kwenye location yako, tulia kwenye eneo lako, kwa sababu at 11 hour hautaonekanika umeexpire. At 11 hour hautaonekanika haufai tena. At 11 hour, saa 11, jua limezama. Rata ya bashata. Kwa nini hawakuchukuliwa saa 8 wakati jua linapuliza?
Kwa nini hawakuchukuliwa saa 6 wakati jua linapuliza? Kwa nini hawakuchukuliwa saa 3 wakati jua linaanza? Wakachukuliwa saa 11 wakati jua linashuka. Listen ladies and gentlemen, kuna saa tunapitia na tunakaa tunashangaa, lakini kumbe kuna saa 11 yetu ambayo tutachukuliwa tena wakati wa kivulini, sio wakati wa jua linawaka. I prophesy upon your life, wewe hauja expire. It's all about the time, ni wakati tu. Na leo nimetumwa nikwambie, you are not a loser. Wewe sio wa kupoteza, bali saa 11 Jehova atakuja mwenyewe, hatatuma msaidizi yoyote, atakuja mwenyewe. Ninapozungumza kwa habari ya mwenye shamba, I speak about the Lord, na maanisha Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Kwa nini anawatokea saa 11? Anawatokea saa 11 kuwaonesha ya kwamba hazihitajiki effort zao. Kuna saa ya effortless. Mpe mwenzako high five, mwambie effortless. Napozungumza effortless, ya kwamba hauhitaji uweke juhudi, bali unakaa saa 11. Oh my God, oh my God. Nimetumwa nikutabiria ya kwamba kuna vitu umepambana kwa juhudi zako, kuna vitu umeng'ang'ana kwa juhudi zako, kuna vitu umenyanyuka kwa juhudi zako, lakini at the 11 hour juhudi zako hazihitajiki. Ni wewe kukaa kwenye nafasi. At 11 hour juhudi yako haina nguvu. At 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, I feel gospel in my bones. Nasikia injili paka kwenye damu yangu. Kuna saa kwenye maisha tunaweka juhudi zetu. Kama hujaolewa utapaka paka angel face, utapaka makeup, utasuka kila wiki, utavaa, oh my God. Na wakati mwingine utaambiwa labda kwa sababu haujui kutembea, unaanza kuhangaika kwenye kioo pale kutembea, kusema ya kwamba lini nitaolewa. Kumbe kuna saa 11 ambayo haitaangalia wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, inaangalia divine appointment, inaangalia ratiba ya Jehova, inaangalia ratiba ya Jehova. Tumekimbizana na ratiba zetu pasipo kujua ya kwamba kuna saa 11 jioni, kuna saa 11 jioni ambayo sitaweka juhudi. Nimeweka juhudi, nimeshindwa, nimeng'ang'ana, nimeshindwa, nikiinuka na anguka, watu wameona nime expire, sifai tena, biashara haifai, siwezi kupandishwa cheo, siwezi nikajenga nyumba, siwezi nikaendelea mbele, lakini nimetumwa na Jehova at 11. My Jesus, my Jesus, let me tell you something. At 11 hour, at 11 hour ni Mungu ambaye ana manage kila kitu. At 11 hour Mungu ndio ambaye anatawala kila kitu. At 11 hour, saa 11, Mungu ndio ambaye anatawala kila kitu. Ourselves, sisi hatuwezi kuhandle kwenda kwenye new season yoyote. Sisi hatuwezi kuhimili inapofika saa 11 Mungu anasema hapana, hauwezi wewe ukahandle, hauwezi wewe ukawa coordinator, ila mimi Jehova ndio nakuwa coordinator. Mimi Jehova ndio naweka mipango. Mimi Jehova ndio naweka mipango. Hawa jamaa saa 11 wameachwa pale. Kumbe Mungu anaweka mipango kwenye shamba. Kumbe oh my God, kuna watu kazini walikuja wakaondoka, wewe hujapandishwa cheo. Kuna watu kwenye biashara wameanza paka wanakuambia tumeanza tu juzi sisi na tushapiga hatua. Kumbe wanasahau ya kwamba wamekufahamu leo au jana, lakini hawajui historia yako ikoje. Hawajui historia yako ikoje. Ni rahisi watu wangeweza kumshambulia Daudi, lakini hawajui ya kwamba Daudi kwenda ikulu ilikuwa at the 11 hour. Ni rahisi watu kumshambulia Daudi na kusema huyu atampigaje Goliati, huyu atamuondoaje Goliati, huyu atamfanyaje fanyaje Goliati. Hawajui ya kwamba alikaa porini, hakuna aliyemfahamu. Alikaa akiua simba na dubu, hakuna aliyemfahamu. Lakini at 11 hour, mahali ambako haweki juhudi yoyote, bali ni kinywa chake na jiwe na lile kombe, anamaliza Goliati. Natangaza juu yako, wacha Jehova kuingilie saa 11. Afike atawale kila kitu, afike atawale kila kitu, afike asimamie kila kitu, afike akontrol kila kitu. Hawa watu waliwekwa saa 11. Wakati nasoma usiku nikajiuliza, hii saa 11 hawa watu wamekaa siku nzima. Biblia haisemi walipewa chakula, Biblia haisemi walipewa chochote, lakini hawa watu hawakuondoka kwenye eneo lao, hawakuondoka kwenye eneo lao. Na kutabiria leo, kaa kwenye eneo lako, utauona mkono wa Jehova. Kaa kwenye eneo lako kwa jina la I won't forget. Kuna mchungaji mmoja aliniita ofisini kwake, akaniambia, bwana mdogo, hii shughuli ya Mike tuachie sisi, nenda kalime shamba Bagamoyo. Sasa nikajiuliza, kweli nikalime shamba Bagamoyo? Shamba Bagamoyo, jembe lenyewe nimelikuta form 1. Napo kulima ilikuwa ni shughuli. Sasa ananiambia kalime shamba Bagamoyo. Bagamoyo, najiuliza kweli na shamba nishajaribu kulima mihogo. Bwana Yesu asifiwe. Nishajaribu kulima mihogo, mihogo ikashindikanika yote, wanyama wakara shambani. Kwa shamba likabaki. Na shamba lenyewe pia kumbe niliuziwa, na aliyeniuzia alikuwa shauza kwa mtu mwingine. Sema huyu mchungaji mbona ananiambia nikalime? Mbona ananiambia nikalime? Nilipotoka hapo moyo umeinama. Moyo umeinama, moyo umesinzia. Najiuliza, si nitakuwa na washwa mikono na kinywa nikalime shamba wakati kuna viumbe visivyolipa kodi vinaharibu maisha ya watu. Lakini nikijiangalia my situation, I'm broke. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakushauri hivyo, anakupiga na 50,000 hapo. Utakataa na hali mbaya. Utamkata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapokea sio kwa sababu tunapenda, ila mazingira. Akanipa hela ya mbegu 50,000. Hela ya mbegu 50,000. Nikatoka kichwa kimeinama. Nikajiuliza, nikalime. Nikalime mimi. Nikaenda kwenye jumba moja la maombi, liko kule Mbezi. Askofu, lile jumba bado lipo, Prayer house. Na nikiwa Mwenge, wahuni wakaniibia wallet. Kwa hiyo nikabaki tu na 1,500 kwenye mfuko wa huku mbele. Nikaenda nikakaa kwenye maombi ya mfungo. Nilipokaa kwenye maombi ya mfungo, na hiyo nyumba hata sio nzuri, lakini yakiwa amekukuta hautachagua. Kwa hiyo mkiona tunachagua sehemu za kulala, mtu ache. Nikaingia nikakuta naambiwa, humu hii ni nyumba ya maombi, utulivu lazima. Sauti ni ya pole pole. Sasa nikatafakari sauti yangu sasa. At 11 hour nikapelekwa kwenye chumba na sikubeba shuka. Kagodoro ni kama Ulimi kameisha na shuka sina, na tayari mfungo wa kavu nimeanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kavu siku ya kwanza ni ngumu. Nimekaa mule ndani. At the 11th hour, my best friend ever from another mother akawa ameingia kwenye lile nyumba. Nikasikia tu kaharufu kama manukato, nikasema hii ni brandi nyingine, maana nilokaa nao wiki nzima huu mnawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa kwenye nyumba nimesema, Jehova, shamba siendi, nioneshe njia. Na cheti changu cha chuo Jehova sikihitaji kwa sasa, nioneshe njia. Bwana Yesu asifiwe. But at the 11th hour nikasikia kaharufu kama manukato, mtu anaongea na mwingine pale. Nikatoka nikakuta kipande cha mtu kimeshiba pale, kimetulia pale. Na kipindi hiko alikuwa anapenda kuvaa jeans na mabuti ya Timberland. Nikamsalimia nikamwambia, habari bro, unapiga piga maombi kidogo? Akanambia ndio ndio. Sasa ilikuwa ni jioni kama unakumbuka. Nikatoka kuelekea Interchick kwenye kanisa la BCIC, ninyoshe tu miguu kwa sababu bado Jehova hajanijibu na nguvu ya kutembea sina, natembea kama nataka kuanguka. Lakini nikiwa njiani akanipita akiwa na Noah nyeupe BSW. Akasimamisha akaniambia kwema, nikamwambia kwema, kwa sababu sikuhitaji mazungumzo na mtu. Kumbe ndo ilikuwa saa 11 jioni nakutana na ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, my God, my Lord. Miaka ikaenda nikikutanaga na yule mchungaji kwenye foleni, nampigia honi pipi pipi pipi, namwambia tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. I won't forget wakati rafiki zangu wameniwekea kikao, wakaniambia umesha expire, hizi kazi za kupiga piga kelele hizi utakufa hivyo hivyo ukiwa broke, tukutafutie kazi. Nikawaambia hapana, wacha nimtegemee Jehova, maana yeye ajuaye kukaa kwangu na kuondoka kwangu. My Jesus, my Lord. Kumbe ninapotamka Jehova naye anasema niko na tawara hapa, hauhitaji tena juhudi zako hapa, kwa sababu unapomwachia Jehova, Jehova anafanya fedha ya haraka. Wewe utaona unachelewa, lakini yeye anakutengenezea fedha ya haraka. Mimi niliyeitwa broke, ninakiri mbele ya Jehova sitakufa broke, na wala saizi. Kwani nimekaa kama mtu ambaye yuko broke mimi? Wapi? At 11 hour Jehova akaanza kufungua milango. At 11 hour akanionyesha chuo South Africa, nikaenda nikasoma uchungaji huko. At 11 hour sikuweka juhudi zangu. At 11 hour mahali watu walipona nimeisha, Jehova akafanya turning around, turn around, turn around, turn around. Wale jamaa kwenye mstari wa 6 saa 11 wanaulizwa, je, kwa nini mko hapa? Wanasema hatuna kazi, hatuna kazi, hatuna kazi. Kuna watu wanakuuliza kwa nini uko hapa, ili waweze kukutengenezea story. Lakini Mungu anapokuuliza unafanya nini hapa, anajua anakupeleka wapi. Oh, rabasheketeketi karabasata karabasheterikorobo radia. Saa 11 jioni Mungu ndo anakuwa organizer. Mungu ndo anakuwa organizer wa kuwapeleka wa watu kwenye shamba. Na shamba alikuwa na michungwa, lilikuwa ni shamba la mizabibu. Na naposoma Biblia inaniambiaje kwa habari ya mizabibu? Inasema Kristo Yesu ndio mzabibu wa kweli na baba yake ndio anayemiliki hilo shamba. Kwa hiyo hawa watu saa 11 wakapelekwa kwenye uwepo wa Jehova ili waweze kupata wanachostahili. Wacha nikwambie, saa 11 Mungu anageuza machozi yao waliokuwa wanalia sirini na kuwapa public success. Oh my God. Mungu Geuza machozi yao ya sirini na anawapa mafanikio ya nje. Wacha nikwambie, usimdharau anayelia sirini. Unaweza ukamuona analia sana, lakini kumbe anasubiria saa 11 yake. Unaweza ukamuona anafunga sana, kumbe anasubiria saa 11. Unaweza ukamuona ana kiherehere sana kwa Mungu, kumbe yuko kwenye anatafuta saa 11 yake. Warataya. Unaweza ukamuona anatoa sadaka mpaka anabaki hana kitu. Unaweza usimuelewe, kumbe yuko kwenye private room yake, yuko kwenye chumba chake cha ndani, analia kwa Jehova, analia kwa Jehova. Na ni tabia ya Jehova kubadilisha private tears kufanya kuwa public success. Ni tabia ya Jehova kubadilisha machozi ya ndani kuyafanya kuwa mafanikio ya nje. Ndio maana usishindane na anayelia, kwa sababu anajua analia kwa sababu gani. Hawa jamaa walilia siku nzima wakiwa wamekaa pale, lakini kumbe machozi yao yalimvuta Jehova atoke alipokuwepo, awakumbuke, awafate pale. Delay is not a deny. Kuchelewa sio kukataliwa. Kuchelewa sio kukataliwa. Saa 11 wanafutwa machozi waliolia sirini, waliolia sirini. Saa 11 wanapelekwa kwenye shamba. Saa 11 wanaenda kwenye destiny area yao, wanaenda kwenye eneo lao la baraka, wanaenda kwenye eneo lao la heri. Saa 11, wacha nihubiri namna ninavyosikia ndani yangu. Korabasata ratia bosata. Nihubiri kwa habari ya machozi hapa, nihubiri kwa habari ya machozi. Kila anayelia kwa Mungu haimaanishi Mungu wake hayupo. Anayelia kwa Jehova ni ishara ya kwamba our God is and not was. He is, yuko hapo, yuko sasa, yuko sasa. Alikuwepo sana, alilia sirini kwa habari ya kutokuwa na mtoto na Ibn Abrahamu, lakini Mungu akawajibu kwa nje, akawapa public success. Tumbo la Sara saa 11 jioni likazaa Isaka. Orabasheketa karabasaya. Saa 11 jioni Isaka akazaliwa. Hakuna anayelia, na Jehova akampa vitu vinyonge. Sijawahi kuona hiyo toka mwaka wangu wa 17 namtumikia Jehova. Sijawahi kuona anayelia sirini anapewa vinyonge. Alikuwepo Ana, Ana alilia kwa sababu ya Penina, lakini saa 11 Ana akamzaa Samueli. Samueli aliyekuwa kiongozi wa Israeli, Samueli ambaye alimpendeza Mungu na wanadamu. Vitu vinavyozaliwa kupitia machozi muda wa saa 11 ni vitu vyenye nguvu na ni vitu vya kuacha historia. Na tabiri juu yako, kila kilichokuleta kwenye nyumba ya Bwana ambacho leo ni saa 11, futa machozi yako ya uchungu, weka machozi yako ya furaha. Kilio cha mwenye haki ni usiku, kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake inakuja asubuhi. Wakati wa mapambazuko alikuwepo Ajiri, aliondolewa akapewa chupa ya maji. Fikiria, chupa ya maji inatakiwa imfikishe kwenye hatima. Chupa ya maji inatakiwa imfikishe kwenye hatima, lakini alipofika jangwani chupa ya maji iliisha. I feel in my spirit, kuna watu mitaji ya biashara imeisha. Kuna watu umefanya kazi mahali pa kujitolea. Kuna watu umefanya kazi kwa kujitolea na umeambiwa muda wako umeisha wa kujitolea. Walikuwa hawakupi chochote, hata nauli hawakupi. Kuna watu mlipewa ahadi juu ya kupandishwa vyeo, juu ya biashara. Korabashata, Ajili analia akiwa na chupa maji yakaisha. Katikati ya kulia at 11 hour, Akiwa na mtoto mchanga anaitwa Ismaeli, malaika akamuonesha kisima cha maji, kisima cha maji. Natabiri juu yako, hautalia wewe tena, hautaomboleza tena. Saa 11 jioni, hata kama chupa ya maji imeisha, utapewa kisima, kisima, kisima chenye chemchemo. Pokea, pokea, pokea. Alikuwepo mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yehu, na Yehu maana yake Jehovah is. Yehu akawa amekaa kijiweni, mpaka kwenda kukaa kijiweni Yehu, maana yake hakuwa na tumaini tena, hakuwa na njia nyingine tena, akiwa amekaa kijiweni. Kumbe Elisha alipaswa kwenda kumwagia mafuta ili Yehu afanye kazi aliyonayo. Elisha kwa sababu ya wivu, Elisha kwa sababu ya chuki, akwenda kumwagia mafuta. Siku zikapita, watu wakawa wanamshangaa Yehu kwenye kijiwe. Yehu kijana jemedari mwenye misuli ya kupambana vita, lakini at 11 hour, saa 11, Elisha akashindwa kuvumilia, akamwambia mtumwa wake, chukua haya mafuta, nenda kwa nyumba fulani, utamkuta mtu fulani, umuite pembeni na umwagie mafuta. Mabibi na mabwana, aliyepewa chupa akaondoka. Alikuwa ni saa 11 ya Yehu, na alipofika akamweka pembeni, akamwagia mafuta Yehu. Yehu akafanyika kuwa kiongozi shujaa aliyeshiriki kummaliza Yezebeli. Haijalishi tumekaa kwa machozi, tuna kazi maalum ya kufanya, ya kuacha historia. Yehu anamuua Yezebeli, historia inaandikwa kwenye Biblia, na mahali alipokufa Yezebeli pakaitwa ni choo cha umma, public toilet. Lakini aliyoifanya hiyo kazi aliifanya saa 11 jioni yake. Na tabiri juu yako, haijalishi watu wamekupita saa alfajiri wakakuweka, haijalishi saa 3 wakakuweka, saa 6 wakakuweka, saa 11 yako ipo, saa 11 wako ipo, saa 11 yako ipo, saa 11 wako ipo. Let me tell you something. Historia lazima iandikwe na lazima wawepo wa kuelezea historia yako. Unapopita kwenye changamoto, kuna wanaoandika historia yako. Ndio maana ni muhimu sana kushare your victory, kushiriki ushindi wako na unaowashirikisha maumivu yako, kwa sababu wao watakuelezea vizuri, watakuelezea vizuri, watakuelezea vizuri. Hawa jamaa wakaenda kwenye shamba wakiwa na moyo wa machozi, wakapiga kazi alfajiri na mapema. Mwenye shamba akaenda, na ilikuwa ni saa 11. Alipofika saa 11 akasema hawa watu waanze kupewa wao kwanza. Jesus aka yelelelebo satatata te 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 te. Sikilizeni watoto wetu, tuna vyeti vya kufungisha ndoa hapa. Haijalishi ulikuwa wa mwisho, lakini you are going to be the first one. You are going to be the first one. Unaenda kuwa wa kwanza kila mahali, you will be the first one. Haijalishi wapo waliotangulia, lakini mwenye jambo la nguvu linapofanyika kwake linaonekanika ndio breaking news. Tengeneza breaking news yako kwenye machozi. Tengeneza breaking news yako kwenye machozi kwa jina la Mwambie mwenzako at 11 hour. Mwambie niangalie vizuri at 11 hour. Mwambie niangalie vizuri at 11 hour. Let me tell you something. Jehovah aliponitembelea at 11 hour, nikapata my first trip executive ya kwenda nje. Kwenye zile ngazi za umeme nilitaka kuanguka, lakini kwa kuwa ilikuwa at 11 hour, mzungu mmoja akanihold akaniambia you have to walk like this. Bwana Yesu asifiwe. It was my 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, usichokitarajia kukipata ni kazi. Sijawahi kutarajia na Jehovah can disappoint.
Kwa sababu napotarajia ninakuwa kinganizi. Nikitembea barabarani najiona magorofa yote ya posta na mimi na kwangu lipo, wakati hata kiwanja sina. Kwa nini? I'm waiting upon my 11 hour. Nasubiria 11 hour yangu ambayo watu wote wameniacha. Nasubiria 11 hour yangu ambayo nitaenda kwenye shamba, na nikifika kwenye shamba la mizabibu, sitahitajika nimekaa muda mngapi kwenye shamba la mzabibu, kwa sababu nilikuwa na private tears somewhere. Nilikuwa na machozi yangu ya siri mahali, na yale machozi ya siri ndio yalimleta huyu bwana shamba aweze kunikuta pale nilipofika. Biblia inasema wakapewa wa kwanza, hawakupewa wa mwisho. Na mimi natangaza juu yako, haijalishi kuna vitu ambavyo watu wanaona ya kwamba wewe ni wa mwisho, utapata wa mwisho. Kwa hii neema iliyoko juu ya madhabahu, saa 11 ondoka na muujiza wako. Nenda kawe wa kwanza kila mahali. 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 Walifika wa mwisho wakapewa wa kwanza, na walipopewa wa kwanza bado watesi wakainuka. Unajua watesi ni ving'ang'anizi, ndio maana tunatakiwa tuwashughulikie mpaka ukamilifu wa dahari. Watesi ni ving'ang'anizi. Kwanza, they don't share with us our pain. Hawashare na sisi maumivu yetu, watashare na sisi kwa macho ya nje, lakini mioyo yao ikicelebrate, wanasahau ya kwamba wengine wote pamoja walipatana, lakini walipewa kile kile. Lakini mimi wa saa 11 ninalo agano linaloishi, na hilo agano langu na Mungu alitani disappoint. Watesi wanainua hoja, wanamwambia mbona ni saa 11 wamepewa wao kwanza, alafu na sisi tumepewa hicho hicho. Watesi walisahau ya kwamba kuanza safari, unaweza ukaanza safari na basi ambalo kila dakika 5 linasimamishwa, linawekwa maji, na mwingine anaweza akapanda bito, ile gari linaitwa mgongo wa chula, na mwingine anaweza akapanda Passo, mwingine akapanda Starlet, na mwingine akapanda Extra, na mwingine akapanda Land Cruiser V8, na mwingine akapanda Range. Kwanza hata V8 na Range traffic hawazisimamishagi ovyo barabarani. Kwa hiyo hawajui ya kwamba ulipochukuliwa wewe saa 11 haukupigwa mkono wa kuzuiliwa, ulipofika shambani haukusajiliwa, bali uliwekwa na heaven order. Order ilitoka serikali ya mbinguni. Ninasema kwa jina la Yesu, ulichokibeba ndani yako kina baraka za mbinguni. Huku kupitia huu ni mchakato tu. Mchakato unaweza ukawa wa muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba umesahaulika. Mchakato unaweza ukawa umekimbia miaka na miaka, haijalishi ya kwamba umesahaulika. Jehova ananiambia kuna watu wanalia mpaka imefika mahali wameacha kulia tena. Umelia, umefika mahali hata ukilia sauti haitoki, lakini at 11 hour shangwe inakuja juu yako. Saa 11 shangwe inakuja juu yako. Saa 11, na ulikuwa ni muda wa mapambazuko, maana yake ndiyo mwanzo wa mwangaza wao. Tutakachokuombea siku ya leo ndio kinabeba mwangaza wako. Jina lako likasomeke kila mahali, jina lako likatambulike kila mahali. Wacha wakalisome, ifike mahali jina la kwenu kufahamika lita, vizazi na kifo viishe, jina lako lifahamike kila mahali. Pokea hiyo brand kwa jina la Yesu. Pokea hiyo brand kwa jina la Yesu. Pokea hiyo brand kwa jina la Yesu. Let me tell you something. Yakobo analia kwa sababu ya Esau, anakimbia anaenda kwa Labani. Anafika kwenye mzunguko wa pili wa baada ya kumkimbia Esau, anafika kwa Labani. Anapofika kwa Labani, Bwana Motemba, anapofika kwa Labani anatumikishwa miaka 14. Yakobo anajiona ni mtupu, lakini ilipofika saa 11 akapewa wazo na Mungu. Yakobo hakwenda porini kuchunga tena, alitafuta kisima kiko wapi, akaweka fimbo, akapata utajiri wa wanyama. Nasema ukakae kivulini kwa jina la Yesu, ukakae kivulini kwa jina la Yesu. Waliokusubiria kipande cha Kimara Korogwe, upande nao mwendo kasi, wataona unawapigia honi. P P P P P. At 11 hour, at 11 hour, Yakobo anaondoka kwa Labani. Kwa kuwa ilikuwa ni saa 11, anakutana na Esau, na Esau anakuwa hana ukorofi tena. Kwa nini? Kwa sababu saa 11 Mungu alimbariki Yakobo. Alipokutana na Esau, Esau anakutana na multi billionaire wa familia, akiwa na utajiri, akiwa na watoto. Wacha nikwambie, kuna watu tuliwatoka raundi ya kwanza na tukawaona kama hawako na sisi, na tukaenda kwenye raundi ya pili tukakutana na misukosuko, lakini tunapotoka kwenye raundi ya pili lazima tutembee majestically, kwa sababu hatutatoka mikono mitupu, kwa sababu ni saa 11 yako. Nasema hautatoka mikono mitupu kwa sababu ni saa 11 yako. Kwenye biashara yako hautatoka mikono mitupu, kwenye uzao wako hautatoka mikono mitupu, kwenye ndoa hautatoka mikono mitupu, kwenye utumishi ulio nao hautatoka mikono mitupu, kwa sababu ni saa 11 Yakobo anapambana na Jehova mpaka anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Yakobo asingelia wakati anamkimbia Esau, asingelia miaka 14. Pata picha miaka 14 na zile siku alizomkimbia Esau na jina lake kubadilika. Wacha nikwambie, mambo mazito mazito yaliyoshehena, mambo ya nguvu nguvu hayawaandami watu wasiojua kumlilia Jehova. Yakobo anamlilia Jehova, anabadilishwa jina, anabadilishwa jina. Usidharau machozi yako, wacha jina lako likabadilike, wacha jina lako likabadilike. Wacha nikwambie, nililia sana siku moja nilipoambiwa jina langu Misungwi ni matunda pori. Nikachukua birth certificate yangu, ndio ilikuwa imeandikwa Misungwi Christopher Sembatwa. Nikamwambia Jehova, mimi siwezi kufananishwa na matunda pori ya Mwanza. Na wakasema ni yale matunda pori ambayo yanaota porini kwenye miiba mikali. Nikasema si ndo laana zenyewe hizi. Nikachukua birth certificate nikaanza kuomba, alafu nikaenda Wizara ya Ardhi pale kwenye dead nini inaitwa ile, hiyo hiyo. Nikaenda kuapa, nikasema lile jina nililosoma nalo kuanzia form 1 mpaka chuo ndio jina hilo litokee kwenye birth certificate. Misungwi no, mimi sio tunda pori. Lakini ilikuwa ni saa 11 yangu. Nikaapa pale nikasema mimi ni Yohana Mbatizaji, natengeneza njia za Bwana. Angalizo langu ni moja tu, kukaa kwenye eneo langu, nisije nikaenda kwingine nikakatwa kichwa na Herode. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako saa 11. Saa 11. Mwambie saa 11. Saa 11. Saa 11. Saa 11 historia ikabadilika. Yakobo akaitwa Israeli.
Kwa sababu alikimbia kwenye saa 11 yako. Ndio maana mabibi na mabwana, ni vizuri kutia moyo watu ambao wako kwenye saa 11, kwa sababu haujui baadaye yake ikoje. Ni vizuri tukashikana mkono wakati huu, kwa sababu hatujui kesho ikoje. Ni vizuri mwenzako akiwa analia, amejifungia analia, mwambie jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana. Na kama amefunga, unajua kuna saa tunafunga kavu. Unajua kuna level mtu anafunga kavu sio kwa sababu anapenda, anabana budget. Ukimkuta wa namna hiyo, mtie moyo katika Jehova, mtie moyo katika Jehova. Mimi nasemaga siku zote, sichukii barabara niliyopitia. Nimepita kama chokora, sichukii barabara yangu. Barabara yangu ilinitengenezea kuwa mnyenyekevu. Barabara yangu ilinitengenezea kuwa na machozi. Barabara yangu ilinitengenezea kumthamini kila mtu. Barabara yangu ilimtengenezea moyo wa uvumilivu. Barabara yangu imenitengenezea kujua ya kwamba ninaishi kwa sababu ya Jehova, siishi kwa sababu yangu. Barabara yangu imenisaidia nisiwe mtu mwenye wivu, nisiwe mtu mwenye chuki. Unaponikuta kwenye barabara yangu, usijaribu kunisukuma, kwa sababu haujui wakati napitishwa nililia machozi ya namna gani. Na wacha nikwambie, ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni saa 11 ya mwanamke aliyekuwa amekaa kwenye geti la Naini. Yesu akaingia saa 10 kwenye lango. Alipofika akakuta kuna msiba, lakini huyu mama alikuwa analia. Aliondokewa na kitu chake cha pekee, mtoto wake wa pekee. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni at 11 hour, at 11 hour Yesu akamfufua yule mtoto. Yesu anafufua mtoto wakati watu wameenda kuchukua sanda, wakati watu wameenda kuchukua jeneza, wengine wameenda kuchimba kaburi. Kuna vitu watu wameviua kabisa na wamevifunika na simenti yao, na wamesema huyu ainuki tena. Hawajui ya kwamba Bwana wa lango akija, Bwana wa lango akija, kila kilichokufa kitainuka tena kwa jina la Yesu. Natabiri juu yako mchana wa leo, chochote kilichokufa saa 11 yako kikainuke tena, saa 11 yako kikasamiri tena. Waliokuwa wanakupita wanaona haufai tena, wakakutafute kwenye saa 11 yako. Wacha na wewe ukawe hot cake, ukatafutwe, biashara yako ikatafutwe, biashara yako ikatafutwe, ujuzi wako ukatafutwe, kipawa chako kikatafutwe, ulicho nacho kikatafutwe, kila ulichobeba kikatafutwe, uwezo ulionao wakakitafute, wakauliza ya kwamba huyu mtu yuko wapi? Huyu mtu yuko wapi? Historia isikuhukumu, jana isikuhukumu. Jana ipo, ndio maana leo nayo ipo. Jana imepita tukiwa jangwani, jana imepita tukiwa kwenye machozi, jana imepita tukiwa tumeachwa, lakini umefika wakati wa kupewa dinari zetu. Pokea dinari yako, pokea dinari yako, pokea dinari kwenye biashara, pokea dinari kwenye ndoa, pokea dinari kwa watoto, pokea dinari ya kujenga, dinari ya kujenga, dinari ya biashara kuinuka. Dinari yako pokea kwa jina la Yesu.
Wangejua machozi yako ni mbegu, na Mungu hajawahi kuisahau mbegu, na Mungu hajawahi kuiondoa mbegu. Laiti wangejua your tears is your seed. Laiti wangejua machozi yako ndio mbegu. Laiti wangejua machozi yako ndio mbegu, wasinge kudisappoint, wasinge kufanya walivyokufanya, wasinge kutengenezea hadithi ambayo haipo, wasinge kufanya walivyokufanya, wasinge kukatisha tamaa. Laiti wangejua ya kwamba Mungu hawezi kuiharibu mbegu ya machozi. Kuna watu wako hapa, wewe ni Daniel kwenye familia, wewe ni Daniel kazini kwako, wewe ni Daniel kwenye biashara. Wamekuchukua, wamekuweka kwenye moto, lakini kwa sababu ya machozi unatoka salama kwenye mwezi wa 5, unatoka salama kwenye mwezi wa 5. No more tears again, no more tears again. Wanakuja kuangalia Wanakuja kuangalia kwenye tanuru la moto, wanakukuta hauteketei. Ndio maana umepitia vita nyingi, umepitia mambo mengi, haujawahi kuteketea kwa sababu ya saa 11, kwa sababu ya saa 11 haujateketea mpaka leo, haujateketea mpaka leo, haujaharibika mpaka leo, kwa sababu ya saa 10 na at 11 hour. Chukua sadaka yako ya fungu la 10 na shukrani, nyanyuka nayo. At 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, at 11 hour. Shandaro. Sadaka yako ya shukrani, tumeingia mwezi mwingine. Sadaka yako ya shukrani, sadaka yako ya fungu la 10. At 11 hour, at 11 hour. Kisha chukua, nyosha mkono wako. Nataka ile nyimbo, yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
At 11 hour. At 11 hour.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
At 11 hour.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Mungu anainua mioyo ya watu sana leo.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye. Oh, yuko Mungu mbinguni asikiaye. Tena yuko Mungu mbinguni ayajibuye. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba kwake asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Hallelujah.
Tunatamani alichokifundisha mtumishi tu connect na maombi yetu ya sadaka zetu za shukrani ya mwezi. Kwa kama umeandaa sadaka yako ya shukrani ya mwezi pia unaishikilia mkononi. Shukuru Mungu kwa ajili ya huu mwezi mzima, lakini ili tujiconnect na kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya muda si mrefu. Kafundisha vizuri sana kwa habari ya saa 11 jioni. Manake ni majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Ni majira na nyakati. Kuna watu ambao tumeshachoka sana, tumeshadharauliwa sana, tumeonekanika hatuwezi. Wakati mwingine hadi heshima kwenye familia imeondoka. Kuna watu ambao wanathaminiwa lakini sio sisi, kwa sababu wameona kabisa kwamba hakuna namna tunaweza tukaleta impact yote. Kuna wengine wanashindwa tu kukwambia, lakini wakikuona wanajua kabisa kwamba haiwezekani. Lakini leo tumesikia neno la Mungu inazungumza kwa habari ya majira na nyakati. Majira ya Bwana yakifika, aliyedharaulika anaheshimika. Majira ya Bwana yakifika, aliye chini anainuliwa juu. Nataka tu connect hizo sadaka zetu leo na haya maombi. Ukiwa umeshika sadaka yako, nyosha mkono wako wa kulia juu. Alafu utafuatiliza ili sala nitakayokuongoza. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia siku hii ya leo. Wakati mwingine tulikata tamaa, tukawa tumechoka, Lakini Mungu leo hii umezungumza na sisi kwa lugha nyepesi, kwa lugha nyepesi, kwamba kuna majira na nyakati, na majira yakifika hakuna kinachozuilika. Hata kile kilichonyanyasika kinaenda kuheshimika. Tazama Bwana, leo hii nimeshika sadaka yangu, sadaka yangu ya shukrani, sadaka yangu ya shukrani nimeishika kwenye mkono wangu, kwenye hili neno lililotamkwa Bwana, nayo ikawe kwangu, ikawe kwangu, ikawe kwangu, ikawe kwangu, ikawe kwangu. Pale ambapo Mungu natakiwa kukaa, nikakae sasa, nikakae sasa, nikakae sasa, nikakae sasa, kupitia sadaka ya mwezi huu ninayoiachilia. Maana yake Bwana, ninakabidhi huo mwezi ujao, ninakabidhi mwezi ujao chochote cha kimungu kilichokusudiwa kutokea ndani ya mwezi ujao kisipate namna yoyote ya kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utadhihirika. Asante Yesu kwa sababu utaonekanika. Ukiwa umeshikilia, tulia hivyo hivyo. Mtumishi wa Mungu atufundisha kwa habari ya majira. Kuna watu ambao sasa ni majira yetu. Kuna watu ambao sasa hivi ndivyo Mungu anataka kutuinua. Ni season yetu, maana tumepita saa 3, tumepita saa 7, lakini kwetu sasa ni saa 11 jioni. Utanyosha mkono wako tu juu, alafu mtumishi wa Mungu aliyefundisha neno ataanza kuachilia hizo baraka kwenye kila engo ya maisha yako. Karibu Pastor.
Nyosha mkono wako juu. Shandarabasikandaradakatayatayaboshe. Rokotikataradia darada karada ketikitikitia da. Torokoti kitia darada karada kati katarada karabashatarada. Kori kori kanda radia boshikiri koroboshi. Kori kanda radia bosheketikitiri korobozia. Rakanda radia bosheketikitira koroboza. Rakanda radia boshikiti abosakarada. Kori kanda radia boshikiti kataraba. Kori pata ya manda radia. Rokota ya basikitikitia. Rokota ya basata radia bosata. Rokota ta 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 ta. Te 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 te. Te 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 te. Te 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 te. Nasikia sauti kwenye moyo wangu. Naisikia sauti tena yenye machozi. Naisikia sauti tena yenye machozi. Naisikia sauti yako yenye machozi. Ninamwona mtu akimuuliza Mungu, Baba, paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini utanipita? Paka lini utanipita? Paka lini utanipita? I hear this voice. I hear this voice. Naisikia hii sauti. Naisikia hii sauti. Naisikia hii sauti. Naisikia hii sauti kwa habari ya uchumi wa mtu kazini. Wanayenyanyasika, anayenyanyasika. Akisema paka lini? Paka lini sitabadilishiwa? Paka lini sitaonekanika? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Ke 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 ke. Ta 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 ta. Te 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 te. Te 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 te. Ta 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 ta. Katikati ya sauti ninayoisikia kutoka kwako, ninaona uvuvio, ninaona uvuvio, ninaona jagi la maji yatokayo kwenye chemchemo yakimiminwa, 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 yakimiminwa kwenye majina ya watu, yakimiminwa kwenye kazi za watu, yakimiminwa kwenye vipawa, yakimiminwa kwenye vipawa, yakatatatatatatatata te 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 te. Jehova ananipeleka kwenye kitabu cha Ufunuo. Anaponifikisha kwenye kitabu cha Ufunuo, ananionyesha wale watu ambao Walionekanika mavazi yao yamebadilika, yalikuwa ni machafu na yakatakasika. Kuna watu wanabadilishiwa mavazi saa 11. Saa alfajiri uliachwa ukiwa kwenye vazi lile lile. Saa 3 umeachwa ukiwa kwenye vazi lile lile. Saa 6 umeachwa ukiwa kwenye vazi lile lile. Lakini saa 11 hii, saa 11 hii ninaona unasogezwa kwenye kiti, unasogezwa kwenye kiti, unasogezwa kwenye kiti, kwenye kiti cha rehema kilichojaa damu ya Yesu. Ninaona unasogezwa kwenye kiti, mavazi yanabadilishwa, alafu naona unapelekwa. Watu wanaulizana, watu wanasema huyu ndio aliyeoshwa saa 11, ambaye hataona njaa tena, hataona njaa tena, hataona njaa tena, hataona kiu, hataona kiu tena, hataona kiu tena, hataona kiu tena. Kuna watu wanapelekwa kwenye chemchem zao. Ta ta te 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 te. Kuna watu wameajiliwa kwenye taasisi za watu binafsi. Kuna watu wameajiliwa kwenye taasisi za kiserikali zenye jointi na taasisi za nje. Ninaona majina yenu yanabadilishwa saa 11, saa 11, saa 11 unapewa umanager. Saa 11 unapewa supervisor, unapewa in charge, unapewa kuwa head. Ninaona majina, majina, majina. Ninaona kuna jina lilikatwa saa 3, lilikatwa saa 6, lakini saa 11 ninaona jina jipya, ninaona jina jipya, ninaona jina jipya. Ra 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 ta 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 ta. Ninaomba chupa ya maji iliyofungwa na sealed. Ninaomba chupa ya maji iliyofungwa na sealed. I feel this to do the prophetic, kufanya deliverance of prophet. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu kikubwa Mungu anakifanya. Hii ni chupa nimeishika. Hii ni chupa nimeishika. Hii ni chupa nimeishika. Imefungwa na sealed. Hakuna kinachotoka ndani. Hakuna kinachotoka ndani kwenye hii chupa. Hakuna kinachotoka ndani kwenye hii chupa. Alfajiri ulikaa pale, ile karatasi ilianza kuondolewa. Saa 3 ilianza kuondolewa. Saa 6 iliondolewa. Lakini imefika saa 11 ninaona chupa zinafunguliwa. Kilichopo ndani yako, kilichopo ndani yako kinatoka, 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 kinatoka. Kilichopo ndani yako kinatoka, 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 kinatoka. Saa 11 kilichopo ndani yako kinatoka, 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 kinatoka. Hiyo biashara inatoka, hiyo biashara inatoka. At 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, at 11 hour. Huo ubora ulionao, ufanisi ulionao kwenye ajira unaanza kuonekanika, unaanza kuthibitika. At 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, at 11 hour, at 11 hour. Saa 11, saa 11 kuna kitu kinafanyika, kuna ishara inafanyika, kuna watu ishara ya kukanyaga mahali penye heshima kwako. Ndio hiyo, ndio maana mguu wako wa kushoto umeanza kupata shida. Kwenye mguu wako wa kushoto kuna kitu kinafanyika, mara ra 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 kwenye mguu wako wa kushoto. At 11 hour, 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 at 11 hour. Saa 11, saa 11 matumbo ya uzazi yanakumbukwa, matumbo ya uzazi yanakumbukwa. Saa 11 matumbo yaliyobeba manabii wa Bwana, matumbo yaliyobeba watu wakuu, matumbo yaliyobeba watu wenye kesho. Shatata tetete katakaba keteketaka ratatatata tetetetete tetetetete tata robosaka. Kuna watu saa 11 hii Mungu hawashiki mkono mmoja, akuinui na mkono mmoja. Kuna watu 7 before I finish. Kuna watu 7, wengine wako online. Umekaa hapo kwa muda mrefu. You have been waiting upon the Lord.
You have been waiting upon the Lord. You have been waiting upon the Lord. You have been waiting upon the Lord. Mpaka ikafika mahali no hope, no hope, no hope. Hakuna tumaini tena. Yatarabaseketika. Ninauona ule mkono wa Jehova unakuinua. Ninaona unashika viganja vyako viwili. Ninaona kiganja cha kushoto kwanza. Ninaona kiganja cha kushoto. Kwenye kiganja cha kushoto, kiganja cha kushoto, kiganja cha kushoto. Ninaona ukisafiri mataifa, ukifanya biashara za mataifa, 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 mataifa. You are not belong here. Kwenye uchumi you are not belong here. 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 Ninaona pa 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 pa. At 11 hour, at 11 hour, at 11 hour.
Kuna watu mlihama maeneo ya biashara, wengine mlihama kazi kwa sababu ya disappointment, kwa sababu ya kutokuheshimika. Ilifika mahali ukarudi nyuma, na hata hayo maombi hauombi tena. Lakini nasikia ndani yangu hivi sasa Mungu anasema yeye ni Bwana wa vita. Olobo shikatarabasita. Anatengeneza kisa na mazingira, hurudi pale pale tena kwa ajili ya uvuvio. Ndio huo unaupata, ndio huo unaupata, ndio huo unaupata, ndio huo unaupata. At 11 hour, saa 11. Ndio maana unalipwa dinari zako sasa, unalipwa dinari zako, unalipwa dinari zako, unalipwa hizo dinari, unapewa hizo dinari. Hata walikuwepo online, mnapewa dinari zenu, mnapewa dinari zenu, mnapewa hizo dinari, mnapewa hizo dinari, mnapewa hizo dinari, mnapewa hizo dinari. Pokea sasa. Receive what you deserve. Receive unachostahili. Receive sasa. Receive sasa. Receive sasa. Receive sasa.
Yes. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Mungu, tunasema asante. Neno lako ni kama upanga ukatao kuwili. Tumelipokea neno lako, na Mungu, haya ambayo tumeomba yakawe kwenye uhalisia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyekusudiwa kwa season hii, kusiwe kuna namna yoyote ya kumpita, kusiwe kuna namna yoyote ya kurukwa. Kila mmoja akapokee sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.